Seneta Karen Nyamu amemlipua mchungaji anayejulikana kama Pastor T Mwangi wa kanisa la Life Church Limuru. Na ni baada ya mchungaji huyu kumkashifu vikali Karen Nyamu kwa kumnunulia mpenzi wake Samidoh kinywaji cha shilingi 120,000. Hiki ni kinywaji ambacho ni mvinyo na Karen Nyamu alimnunulia Samidoh siku chache zilizopita wakati ambapo alikuwa anasherehekea siku ya akina baba ulimwenguni. Sasa Karen Nyamu kupitia ukurasa wake rasmi wa Facebook alikwazwa na kile ambacho mchungaji Pastor T alikisema siku chache zilizopita. Kulingana na Pastor T Mwangi, alidai kwamba Karen Nyamu anajaribu kupotosha Wakenya na ni kama anajaribu kuonyeshana kwamba zile pesa ambazo Wakenya hutozwa kama ushuru, pesa hizo zinasaidika kunufaisha maisha ya Karen Nyamu badala ya kusaidia kujenga nchi.
Another one is buying the boyfriend alcohol worth 420,000. Another one is parading a new Range Rover worth 20 million. When ordinary Kenyans, less than 1 year, we cannot even afford meals. It is like an insult on your face. It's like an insult. Yeah, I know you have money. I know you can buy. But it kind of feels like if this is how you want us to run, it's painful. I looked at it, I said, I wish you could buy that boyfriend alcohol without showing us now. When we cannot even buy our children food, and then you stand and pass a bill that affects the whole of Kenyans. And something begins to tell us, are we financing your luxury?
Na Karen Nyamu baada ya kupata ujumbe wa Pastor T Mwangi kupitia hiyo video, alipitia pale kwenye ukurasa wake rasmi wa Facebook na akatamka haya maneno akimkashifu vikali Pastor T Mwangi. Preaching poverty, our God is a God of abundance. Tell the people the truth. Our God is not limited by systems of the world. At taxes. Hivyo ndivyo Karen Nyamu alivyomwambia Pastor T Mwangi. Kumbuka kwamba maneno ya Karen Nyamu kuna vile yamekwaza pia wafuasi wa Pastor T Mwangi ambao wanaamini kwamba mchungaji huyu anasema ukweli akiwakashifu wanasiasa ambao wanaonyeshana kama wanaishi maisha mazuri na wanaishi maisha kibabe hivi ilhali Wakenya wanateseka. Lakini ukiangalia pia Karen Nyamu anaamini kwamba Mungu hajaita binadamu wateseke. Binadamu wanafaa kuishi vizuri na wanafaa kuspend pesa kama wako nazo, sio? Kwa hivyo Karen Nyamu anamaanisha kwamba Pastor T Mwangi kuna vile anahubiri kuhusu ufukara hivi, yani watu wateseke. Anyway, maoni yenu ni gani? Nani unayekubaliana naye hapa kati ya Karen Nyamu na Pastor T? Tuachie maoni yenu kwenye comment section. That is it for now. Thanks for watching. Let's meet next time. Bye bye.